Bwana, leo Yanga anapata matokeo ugenini pale Sumbawanga bao 1-0 kombe la Azam Federation. Ninaye shabiki hapa kwa upande wake, yeye anaweza akazungumziaje ushindi ambao ameupata Yanga ugenini? Bro, vipi?
Ah, safi bwana.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Bwana, Yanga anapata matokeo pale Sumbawanga, unaweza ukaizungumziaje kwanza ushindi huu ambao umeupata Yanga?
Ah, ushindi mimi naweza kuzungumzia kwa kitu kimoja, kwa sababu ile game waliyopita ya Azam walifungwa. Kwa hiyo maana kwa mechi ya leo wachezaji walikuwa na tension kubwa sana kuweza kumaintain mashabiki wao na uongozi pia. Kwa hiyo wamejituma, yani kufanya juu chini na mpaka mweza kupata ushindi wa bao moja. Ingawa wale vijana Prison wamepata penati, hakuweza kupewa ile nini nafasi ya kupiga penati. Lakini wameangalia matokeo ya nyuma walioyapata, walifungwa na Azam. Kwa hiyo timu imekaa imejiuliza, na leo tena wapoteze tena, akaona leo kitanuka. Kwa hiyo maana leo wameweza kujituma, basi wameshinda bao 1-0.
So, unataka useme kwamba leo Yanga kama amebebwa hivi kutokana na penalti ambayo imekosekana?
Ya, kwa kusema kwamba wamebebwa, sisi mara nyingi tunasema sisi makosa ya waamuzi wetu sisi wenyewe. Lakini kama ile penalti, kama ongeza kupewa ile penalti, basi ingekuwa 1-1, wangetoa sare. Lakini sasa all in all ndio hivyo, dakika 90 zimemalizika 1-0 ishasoma, haina namna tena. Yeah.
Leo wamepata ushindi na inawapeleka hatua nyingine inayofuata. Unaonaje mwendelezo mzima wa timu ya Yanga? Leo wanapata matokeo, kesho wana draw, kesho kutwa wanashinda. Unaonaje huo mwendelezo ambao wanaupata sasa hivi?
Mwendelezo wao kwanza mpaka sasa hivi ni mbovu kiujumla, kulingana na kwamba huu msimu kwanza ulikuwa unamalizika. Kwa hiyo kulikuwa kuna haja ya kutafuta kocha mwingine kwa muda sasa hivi. Maana kwa mbakiza mechi chache sana msimu kuisha afu anze msimu ujao. Kwa hiyo yule kocha aliyekuwepo mara ya kwanza Mwambusi, najua sisi makocha wetu asilimia kubwa hata kama hawana ile tunasema hawana mbinu za kimataifa kama makocha wengine wanaokuja kama kocha wa Simba Darosa ambao wanakuwa na mbinu kimataifa. Lakini Mwambusi anawajua wachezaji wa Tanzania fika. Acheze nani aingie nani. Na ndio maana umeona pattern ya Mwamnyeto na nanili huyo Dickson Job na Ninja imekuwa nzuri baada ya kuingia nani Mwambusi akabadilisha. Na wanacheza vizuri kwa kuelewana. Lakini kocha yule aliyekuwepo Kaze alikuwa na mpanga Mwamnyeto na Lamine Mo. Lakini toka Dickson Job amecheza na Ninja, unaona hata kocha aliyekuja huyu Nabi wa Yanga amekuwa akifanya nini, akiwaanzisha. Mechi ya kwanza amewaanzisha na mechi ya pili Azam kawaanzisha. Ameperform vizuri. Kwa hiyo wangemwacha Mwambusi nafikiri yani kuna kitu ambacho kidogo ambacho wangepata tofauti na sasa hivi. Yeah.
Kwa hiyo kwa hizi mechi mbili ambazo umemshuhudia kocha huyu mpya, umegundua kuna kitu gani hasa katika kikosi cha Yanga?
Kwa hizi mechi mbili ambazo nimemshuhudia huyu kocha mpya Nabi, ambacho nimekuja kugundua kwao, yani ile timu bado anatakiwa kocha kama kocha mwenyewe akae na uongozi benchi la ufundi ili aweze kuanza kupangua timu, kufanya usajili baadhi ya wachezaji na kuweza kuwatoa, lakini bado timu yao bado haiko vizuri na kocha atapata kazi kubwa sana. Ndio sema msimu ni bora angemwacha Mwambusi akamaliza nao, afu msimu unaoanza sasa wakaanza na kocha mwingine mpya. Yeah, lakini kwa sasa hivi hata kocha aliyekuja atakuwa na maajabu kulingana na timu ya sasa hivi.
Sasa kwenye mwendelezo wa ligi kuu, lakini pia hata mwendelezo wa kombe hili la Azam, Yanga unaitazama wapi hasa? Unahisi nafasi ya Yanga kwenye ligi kuu na huku wanaweza wakapata hili kombe au wanaweza wakapata nafasi zipi hasa?
Ya, kuna mwendelezo wa ligi kuu, kwanza ukianzia ligi kuu Vipiero Simba kwa maneno jinsi anavyocheza sasa hivi Simba anaweza akachukua ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Lakini maana kuna kitu ambacho wenzetu wanaita treble, kwamba je, Simba ataweza kuchukua vikombe vitatu mfululizo? Lakini sasa timu ya Simba wachezaji wanatumia nguvu kubwa sana. Wanacheza Champions League CAF, anacheza ligi kuu Tanzania bara, ana mashindano ya FA. Lakini bado Simba wana perform, lakini sasa timu yetu inatumia nguvu kubwa sana wachezaji sana. Lakini sasa upande wa Yanga hawana mashindano yote, Simba na klabu bingwa na kila sehemu Simba natamani. Lakini sasa yani kwa kusema kwamba Yanga kwa Simba mimi labda akiteleza, lakini mimi Simba naamini vikombe vyote FA, ligi kuu Tanzania bara na Champion Africa CAF.
Atachukua makombe matatu.
Treble 3 au triple 3 Simba atabeba.
Kuelekea mechi ya watani wa jadi tarehe 8, ni timu gani ambayo unaipa nafasi kubwa ya kumfunga mwenzie kati ya Simba na Yanga?
Mechi ya tarehe 8 kama kawaida, kwa mtu anayeangalia mpira wa Simba na Yanga anajua namna ya uchezaji unavyokuwa. Miaka yote iliyopita, kuanzia miaka 7 iliyopita nyuma, huwa tunashuhudia mara nyingi Yanga wanaingia na mfumo ule ule na Simba anaingia na mfumo ule ule. Timu kama Simba ukisema utawanyike, Simba na kuadhibu. Mechi ya bao 1-1 iliisha, Onyango anasawazisha ilivyotokea. Yanga mfumo wao ni wa kudefense mara nyingi, wanafanya mashambulizi ya kushtukiza. Kwa hata game hii inakuja tarehe 8 mwezi wa 5 ni mfumo ule ule. Yanga watakuwa na defense kwa kuheshimu Simba, maana Simba ni timu ambayo inacheza mpira muda mrefu. Kwa hiyo ukisema Yanga asambae, watawanyike, wataadhibiwa. Lakini mimi kama mimi game hiyo haitakuwa na mabao mengi kulingana na mfumo wa Yanga ambao wataingia nao wa kudefense, watakuwa wanakabia katikati ya uwanja kwa kwamba wasiruhusu Simba kuvuka katikati ya uwanja. Kwa hiyo naamini game hiyo kama Simba anaweza akawini goli mbili, 2-0 au 1-0, mwisho 3. Itakuwa na mabao ya kutisha sana kama ilivyokuwa kulingana na mfumo wa timu ambao mara nyingi zilikuwa zikicheza. Kwa sababu Yanga anaijua Simba kama Simba mara nyingi wanacheza mpira muda mrefu, anatawala mpira, anacheza, anapiga pasi, wanapiga counter. Kwa hiyo lazima aingie kwa kujiami. Yeah.
Kwenye ligi kunaonekana sasa hivi kuna mvutano ikiwa Azam naye pia anaitafuta nafasi ya pili. Unaiona Yanga kwenye nafasi gani hasa kutokana na mvutano ambao upo pale?
Kwa upande wa nafasi Yanga na nafasi ya pili, navyoona mwelekeo jinsi unavyoenda, Yanga anaweza kuchukua nafasi ya pili. Yanga akachukua nafasi ya pili kulingana na kocha aliyompata mpya. Kwa hiyo na wachezaji kidogo, kocha aliyokuja mpya watahamasika kucheza kwa sababu kocha amekuja mpya ili wasimwangushe. Kwa hiyo watakuwa na ile hofu na kila mchezaji wa Yanga anagombania namba. Kwa hiyo kila mtu atahitaji ile kocha aanze first 11. Kwa hiyo naamini wanaweza wakapambana vizuri nafasi ya pili wakaichukua kulingana na kocha ambapo atakuwa anachagua timu yake first 11. Yeah.
Yanga walifanya usajili wa wachezaji ambao watu walikuwa wamewekea mategemeo makubwa sana. Pengine wangeipambania Yanga sasa hivi ingekuwa labda inaendelea tena kuongoza ligi kwa pointi nyingi sana, lakini design kama hapa katikati ikaja kuonekana kama wachezaji wale walikuwa hawafanyi vizuri. Watu walikuwa wanalalamika uongozi, wengine wanalalamika kwamba kocha, wengine wanalalamika wachezaji. Wewe kwa upande wako ni nani ambaye ungempa lawama hapa kati ya viongozi, makocha ama wachezaji katika matokeo ambayo yalikuwa hayaridhishi kwa timu ya Yanga ambao walikuwa wakipata hapa katikati?
Kwa mimi naweza nikasema ni wachezaji. Maana ukiangalia wachezaji wa Yanga unaona wachezaji ambao wamesajiliwa, wale ambao wana spirit na Yanga, wanaojitoa kwa moyo ni wachache sana. Tofauti tunavyoona wachezaji wa Simba, wachezaji wa Simba wanapocheza unaona wote yani wanatafuta kitu, yani wote wana moyo na timu. Wachezaji wa Yanga wanaojitoa ni wachache sana. Kuna kama Lamine Moro, kuna TK Master Kisinda na kuna Mukoko Tonombe. Kuna usajili. Hao wanajitoa kabisa, unaona kabisa hata kama timu ikifungwa wanakuwa na, lakini wale wengine wanakuwa ile moyo yani unakuwa kama wakifungwa yani hawajali, yani moyo unakuwa sio sana. Yeah.
Kwa hiyo tuseme kwamba Yanga kuna wachezaji ambao waliwasajili kwa makosa, yani walikosea.
Yeah. Yeah.
Sapong vipi?
Sapong tena huyo ndio kelele, ndio wimbo wa taifa kila kukicha, Sapong Sapong. Maana yule Sapong hata ukimwekea mpira amebaki na kipa anapiga nje. Kwa hiyo Sapong ndio wimbo wa taifa kila kukicha. Na hakuna mtu yote mshabiki wa Yanga anamzuia Sapong vizuri. Kila mtu analalamika kuhusu Sapong. Yeah.
Na kiwango cha Nchimbi.
Kiwango cha Nchimbi, mchezaji ambaye ni wa kawaida, sio mchezaji, maana yule mchezaji mara nyingi anatumia nguvu sana bila kutumia maarifa. Unaona, anatumia nguvu sana, ana kasi, lakini sasa anapokuwa na mpira hana madhara sana. Sema uzuri wake anautumia mwili wake vizuri, namna ya kurecover, kugadi, ndio uzuri, lakini anapokuwa na mpira hana maajabu. Yeah.
Yakuba sasa hivi ndio anaonekana kwamba ndio mchezaji ambaye sasa hivi anaipatia matokeo Yanga. Leo amefunga bao, lakini pia mechi mbili zilizopita nyuma pia alifunga bao pale Taifa. Kiwango cha Yakuba sasa hivi ikiwa ndio anaonekana ndio mpachikaji mabao, unaweza kuzungumziaje kwa wakati huu?
Yakuba bana, Yakuba mchezaji mzuri. Hata sisi wenyewe upande wa pili baadhi sisi mashabiki, baki sio wote wanaozungumza hivyo. Tukisema bana sisi Yanga pale, watu wa Simba wenyewe wanavyosema kama pale utamchukua nani kikosi cha Yanga, mtu atakwambia namchukua Kisinda na Yakuba Son, watu wawili. Yakuba mzuri, ana kasi, anajua namna kucontrol mpira, ana drive, anapiga pasi, ana shoot, yuko vizuri. Yeah.
Kwa hiyo Yakuba ana deserve kuja Simba.
Ana deserve.
Anamtoa nani pale Simba? Aingie Yakuba. Bwana, tuzungumzie kidogo hii leo.
Imetoka draw ya kombe la CAF. Simba amekabidhiwa Kaizer Chiefs. Unaizungumziaje hii mechi, vile ambavyo umeweka matarajio kwa hiyo mechi itakuwaje?
Maneno haya kwa sababu gani? Sisi wana Simba, ni Simba yetu, hatuzungumzi. Na ndio maana mwenyewe ukishuhudia mara nyingi Simba imekuwa na slogan. Tulianza Total War, War in Dar, tukaja Total War vita kamili, a point of no return, zote mbili zikafanya kazi, zote slogan. Hao wanaosema wao hiyo imepangwa muda sio mrefu kutoka sasa hivi. Wanaozungumza maneno nao ni mashabiki wa Yanga kama mwisho wa Simba umeisha hapa. Hakuna alitegemea kama Simba ataenda Kongo atamfunga AS Vita. Kupata matokeo AS Vita ni ngumu, na wale jamaa uwanja wao walikuwa hawajafungwa na timu yoyote yule toka msimu ulipokuwa umeanza, akala moja. Kwa sababu Mwarabu bana, Mwarabu nyewe mtamweza, akaja Mwarabu. National Al Ahly ni klabu kubwa Afrika kuanzia miaka toka ilivyoanzisha na kimafanikio, na duniani ni kama klabu ya tatu kwa mafanikio na kwa makombe. Unaona? Kwa hiyo National mwenyewe alikuja hapa na mwenyewe naye wakutegemea watu wengi. Tena wanazungumza na watu wa Yanga wanapiga piga makelele. National amekuja hapa na mwenyewe akakaa. Sasa Kaizer Chiefs ni nani?
Watu wanakuambia hapa Simba anapita kiulaini.
Sasa bana sisi wamezungumza ngapi bana? Oh, National ndio mwisho wenu. Atawafunga. Ile mechi ya National tumeenda kwao Egypt kule, wao wenyewe wanaomba mpira uishe. Ingawa walipata bao moja lakini waliomba mpira wao wenyewe mpira uishe. Sasa Kaizer Chiefs ni nani? Sisi tumemfunga National kwao AS Vita. Unaona? Kwa sisi hatuna wasiwasi na Kaizer Chiefs. Hatuna wasiwasi nao kabisa.
Hakuna wasiwasi. Sasa Simba unaipa nafasi gani ya sasa kwenye michuano ya kimataifa? Itafika wapi unavyoiona wewe?
Sisi malengo yetu pamoja na uongozi wa Simba, pamoja na mashabiki wa Simba, lengo la mwaka huu ni kuandika historia Tanzania ambayo haijawahi kutokea toka hii nchi imepata uhuru. Ni kulichukua CAF Champion League, klabu bingwa Afrika. Ndio malengo makubwa ya uongozi wa Simba na matarajio makubwa ya mashabiki wa Simba ndani na nje ya uwanja.
Bwana shabiki anakuambia kwamba ni ule lengo kubwa la Simba ni kuchukua kombe la CAF mwaka huu 2020 2021, lakini pia kuchukua treble, yani kuchukua makombe matatu, yani ligi kuu, lakini pia kuchukua kombe la FA. Bro, asante sana.
Asante sana.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Edo.
Edo.
Yeah.
Bwana bro Edo huyo, unaweza ukaacha comment yako kwa maneno ambayo amezungumza tuweze kwenda sawa zaidi. Asante.